فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Someni ADDURARUL BAHIYYA.
Bismillahirrahmanirrahim. Khatimatun, huu ni mwisho. Nasalullah, twamuomba Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, husnal khitami, uzuri wa mwisho. Yajibu, yapasa, ala kulli mukallafin, juu ya kila aliyekalifishwa na sheria, ataubatu, kutubia, fauran, kwa haraka, min kulli maasiyatin, kutokamana na kila maasia, kabiratan kanat, yawe ni makubwa, au saghiratan, au ni matoto. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, watubu ila Allahi, na mtubieni kwa Mwenyezi Mungu, jamian, nyote, ayuhal mu'minuna, enyi mlioamini, la'allakum, huenda nyinyi, tuflihuna, mukanali saada. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, tubu ila Allahi, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, fa inni, basi hakika yangu mimi, atubu ilaihi, natubia kwake yeye, kula yaumin, kila siku, miata maratin, mara 100. Wajibu, yanapasa, alaihi, juu yake, tajridu qalbihi, kuepusha moyo wake, wa hifdhuhu, na kuhifadhi, min jamii al-awsafi almadhmumati, zenye kutukanika, kashaki, kama kutia shaka, billahi, kwa Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, wal amni, na kujiaminisha, min makri llahi, kutokamana na vitimbi vya Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, wal kunuti, na kukata tamaa, min rahmatillahi, kutokamana na rehema ya Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, wal kibri, na kibri, wal ujbi, na kujiona, wal riyai, na kujionyesha, wal hasadi, na hasadi, wal hiqdi, na chuki, wa tahliyatuhu, na kujipamba kwake, na sifa zote, almahmudati, zenye kuhimidiwa, kalikhlasi, kama kutakasa na kunyenyekea, waridha, na kuelea radhi, anillahi, kwa Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, watawakkuli, na kutegemea, alaihi, juu yake, wasabiri, na kusubiri, ala albalaya, juu ya maono, walmihani, na matenge, wasabiri, na kusubiri, ala taati, juu ya taa, wasabiri, na kusubiri, anil maasi, na maasi.
Wathiqati, na msepeto, birizqi, kwa riziki, minallahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Taala ametukuka. Bughdhi dunya, na kuichukia dunia, wa adawati nafsi, na kuifanyia wadui nafsi, wa shaitani, na shaitani. Fayajibu, na pasa, alaihi, juu yake, hifdhu al-a'dha'i sab'ati, kuvihifadhi viungo saba, min jamii al-maasi, kutokana na maasi yote. Fayajibu, basi apasa, alaihi, juu yake, hifdhu al-aini, kulihifadhi jicho, ani nadhari, na kutizama, ila muharramin, kwa jambo lililoharamishwa, kanadhari, na kama kutizama, ila nisai, kwa wanawake, alajnabiyati, wa kando, wa nadhari alaurati, na kutizama tupu, wa nadhari, na kutizama, bilistihqari, kwa jicho la dharau, ila muslimin, kwa muislamu, wa nadhari, na kutizama, fi baiti lghaibi, katika nyumba mtu mwingine, bighairi idhnihi, pasi na idhini yake, wa hifdhu lisani, na kuhifadhi ulimi, min alkadhibi, kutokamana na urongo, walghibati, na kuwamba, wahiya, nayo, dhikruka akhaka almuslima, ni kumtaja ndugu yako Muislamu, bima, kwa yale ambayo kwamba yakrahu, huyachukia, wa in kunta, na ingawa ulikuwa wewe, sadiqan, ni mkweli. Wa minan namimati, na kutokamana kuendeleza, wahiya, naye, naqlul kalami, kuhamisha maneno baadhihim, baadhi yao, ila baadhi, kwa baadhi nyingine, biqasdi lifsadi, kwa kusudia kuharibu, walfitnati, na fitna. Wa min alistihzai, na kutokamana kucheza shere, bilmuslimi, kwa Muislamu, wasukhriyati, na maskhara, wadhahiki, na kicheko, istikhfafan, cha dharau, wahtiqaran, na dharau lahu, kwake. Wa hifdhu ludhuni, na kuhifadhi sikio, min alistimai, kutokamana kusikiliza, ila alghibati, kwa wanamimati, na kusikiliza, wasairi alaqwali, na baki ya maneno, almuharramati, yaliyoharamishwa. Kuhifadhi makono miwili bila filkaili, katika kilo, walwazni, na mzani, walkhianati, na khiana, wasariqati, na kuiba, wasairi lumuri lmuharamati, na baki ya mambo yaliyoharamishwa, kalqatli, kama kuua, wadharbi, na kupiga, bighairi haqin, pasi na haki. Wahifdhu rijlaini, na kuhifadhi miguu miwili, min almashi, kutokana kutembea, fi sahati muslimi, katika kumwoka Muislamu, au katlihi, au kumuua, au ma, kila ambacho kwamba yadhuruhu, cha mdhuru yeye, bighairi haqin, pasi na haki, wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo, min kulli ma, kutokana na kila ambayo kwamba haruma. Wa hifdhu lfarji, na kuhifadhi tupu, min azina, kutokana na kuzini, walliwati, na mdebe, walistimnai, na kutoza manii, bilyadi, kwa mkono. Wa hifdhu lbatni, na kuhifadhi tumbo, min kulli muharramin, kutokana na kila kilichoharamishwa, mithli akli riba, mfano wa kula riba, wa shurbi kulli muskirin, na kula kunywa kila chenye kulevya, na kula mali yatima, kulli ma, na kila ambacho kwamba harama Allahu, amekiharamisha Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, minal makulati, kutokana na vyakula, wal mashrubati, na vinywaji.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wayambaghi, na yatakikana, lilmu'mini, kwa mu'min, alaqili, mwenye akili, an yakuna, awe khashian, an yakuna, awe khashian, ni mwenye khushui, mutawadhian, ni mnyenyekevu, khaifan, ni mwenye kuogopa, wajilan, ni mwenye babaiko, mushfiqan, mwenye kuogopa, mushfiqan, mwenye kuogopa, min khashyati llahi, kutokamana na kumwogopa Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka. Wayambaghi, na yatakikana, lilmu'mini, kwa mu'mini, alaqili, mwenye akili, an yakuna, awe khashian, ni mnyenyekevu, mutawadhian, mwenye tawadhui, khaifan, mwenye kuogopa, wajilan, mwenye babaiko, mushfiqan, mwenye kite, min khashyati llahi taala, kutokamana na kumwogopa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Mushfiqan ni mwenye uoga, kite ni huruma, hii ni nyingine. Mushfiqan ni mwenye uoga, min khashyati llahi taala. Na kuna sehemu nyingine Kilma cha mushfiqan hufasiriwa kwa maana nini? Kite. Kite ni huruma, sawa. Kwa mfano ukisema dhahabtu fa ashfaqtu alayhi, nimekwenda nikamwona fulani maridh, fa ashfaqtu alayhi, maana yake nikamwonea huruma, nikawa na kite juu yake. Lakini hapa mushfiqan tutafasiri kwa maana nini? Kuogopa. Zahidan ni mwenye kupanyongo, fi dunia, katika dunia. Qani'an ni mwenye kutosheka, bilyasiri, kwa kichache, minha, kutokamana na dunia. Munfiqan ni mwenye kutoa, lilfadhili, chenye kuzidi, an hajatihi, na haja yake, mimma, kutokana na kile ambacho fi yadihi, kiko katika mkono wake. Maana yake mu'min awe ana sifa hizi na awe ni mtu kitu kikimzidi awe yuwatoatoa kusaidia wanaostahiki kusaidiwa. Nasihan liibadillahi, ni mwenye kuwa nasihi waja wa Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka. Mushfiqan alaihim, imerudi hiyo sawa. Kule kuna mushfiqan na hapa kuna nini? Mushfiqan alaihim. Hii sasa ndiyo mwenye kite juu yao. Tumefahamiana? Mushfiqan ya kwanza ni mwenye kuogopa, mushfiqan ya pili ni mwenye nini? Mwenye kite. Maana yake tumesema kite ni huruma, na zote mbili aslul fi'li ni ashfaqa yushfiqu ishfaqan, ambapo ismul fa'ili yake itakuwa ni mushfiq, kwa sababu hii ni almazidu ala thulathi, sawa, ni rubai. Kwa hivyo mushfiqan ni mwenye kite, alaihim, juu yao. Rahiman ni mwingi wa sikitiko, bihim, kwa hao waumini. Amiran bilmarufi, ni mwenye kuamrisha mema. Nahiyan, ni mwenye kukataza, anil munkari, munkar. Amiran ni mwenye kuamrisha bilmarufi, yanayojulikaniwa kuwa ni mema. Nahiyan ni mwenye kukataza, anil munkari, munkar. Musari'an ni mwenye kufanya haraka, fil khairati, katika kheri. Mulaziman ni mwenye kulazimiana, lilibadati, na ibada. Daiyan ni mwenye kulingania, ila lhuda, kwa uongofu. Kathira alhayai, mwingi wa haya. Qalila aladha, mwingi wa udhia. Saduqa lisani, mkweli sana wa ulimi. Qalila alkalami, mchache wa maneno. Barran ni mwenye kuwafanyia wema, biwalidaihi, wazazi wake wawili. Wasulan ni mwenye kuunga, liaqaribihi, jamaa zake wa karibu. Wadudan ni mwingi, wasulan ni mwingi wa kuunga, liaqaribihi. Wasul ni wizani wa mubalagha, faul. Hadhir ya shabab, wizani wa faul ni katika zile auzanu almubalagha. Wasulan ni mwingi wa kuunga, liaqaribihi, jamaa zake wa karibu. Wadudan ni mwingi wa kupenda, liikhwanihi, ndugu zake. Hapa nataka tutanabahi kitu kimoja kabla sijakwenda mbele. Hizi zote ambazo mwaziona zimenasibishwa hizi, Muslim kazifasiri ni hali zote, ni khabarun baada khabar. Ukianza hapa nyuma, yambaghi lilmumini alaqili an yakuna khashian. Khashian ni khabara yakuna, si ndio? Kisha mbele mutawadhian, khaifan, wajilan, zahidan, qanian, munfiqan, nasihan, mushfiqan, rahiman, amiran, nahiyan, musari'an, mulaziman, da'iyan, kathira, qalila, saduqa, qalila, barran, wasulan, wadudan. Tufahamiana? Zote hizi huitwa nini? Khabarun baada khabar, manake zote zarudi huko nyuma. Nasema hivi kwa sababu baadhi yenu msije mkafasiri kuwa ni hali. La, si hali hiyo. Mkifasiri bado ni habari ile ile ya kana, yarudia kule kule. Yakhafu rabbahu, yuwamuogopa mola wake. Wayarju rahmatahu, Na yuitarajia rehma yake. Wa yu'ti lillahi, na yuwatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wayamna'u, na yuwazuia, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wayuhibbu, na yuwapenda, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wayubghidhu, na yuwachukia, fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Angalia lugha, yuhibbu li, yubghidhu fi, sio yubghidhu li wala sio yuhibbu fi, yuhibbu lillahi wa yubghidhu fillahi. Wayarda, na yuwaridhia, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wayaghlabu, na yuwakasirika, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Muhibban lillahi, ni mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake, wa ashabihi, na sahaba zake, wa ahli baitihi, na watu wa nyumbani kwake, ni masharifu, walulamai, na wanazuoni, wasalihina, na watu wema. Hasana dhanni, ni mzuri wa dhanna. Hasana dhanni, ni mzuri wa dhanna, bijamii lmuminin, kwa waumini wote. Haya ni mambo yatakikana mumin awe anayo, ajipambe nayo haya mambo. Fanasalu llaha taala, tumaliza kitabu. Fanasalu llaha taala, twamuomba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, an yukhalliqana, atupambe sisi, bi wa ahibatana, na vipenzi vyetu, bijamii lawsafi lhamidati, kwa sifa zote zenye kuhimidiwa. Wayujaridana, na atuepushe sisi, min jamii lawsafi aldhamimati, kutokamana na sifa zote zenye kutukanika. Wayarzuqana, na aturuzuku sisi, kamala almutabaati, ukamilifu wa kufuata, linabiyina, kwa mtume wetu mtukufu wa daraja, wa habibina, na kipenzi chetu, waman, na yule ambaye, lahu lminnatu, ana yeye wema, alaina, juu yetu, Sayyidina Muhammadin, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Fi jamii alaqwali, katika maneno yote, wal af'ali, na vitendo, wal ahwali, na hali. Innahu, hakika yake yeye Mwenyezi Mungu, ala ma yashau, juu ya anachokitaka, qadirun, ni muweza, wa bil ijabati, na kwa kujibu, jadirun, ni mwenye kustahiki. Wa hadha, na hiki, akhiru ma, ndio cha mwisho ambacho yassarahu Allahu, amekisahilisha Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, min jam'i hadha almatni, kutokamana na kukusanya hii matini, allatifi, chache, fima, katika kile ambacho kwamba yahtajuhu, wakihitajia, kullu mukallafin, kila aliyekalifishwa na sheria, wadhi'in, awe duni au sharifin au mtukufu. Jaalahu Llahu, akijalie Mwenyezi Mungu, khalisan, ni chenye kutakata, liwajhihi, kwa dhati yake, alkarimi, tukufu, wa sababan, na ni sababu, lilfauzi, ya kufuzu, bijannati naimi, kwa mabustani ya starehe. Walhamdulillahi, na kila jinsi ya sifa njema ni zenye kumthubutikia Mwenyezi Mungu, rabbil alamina, mlezi wa viumbe vyote. Wa sallallahu, na rehma za Mwenyezi Mungu, ala sayyidina Muhammadin, ziwe juu ya bwana wetu Muhammad, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa sahbihi, na sahaba zake, ajmaina, wote, amin. Ewe Mola takabali dua. Wa kana alfaraghu, na ilikuwa kumaliza, minhu, kutokana na kitabu hiki, ala yadi jamiihi, juu ya mkono wa mwenye kukikusanya, Arraji, mwenye kutaraji, alafwa, msamaha, min rabbihi, kutoka kwa mola wake, dhil ata, mwenye vipoa. Wa kana alfaraghu, na ilikuwa kumaliza, minhu, kutokana na hichi kitabu, ala yadi jamiihi, juu ya mkono wa mwenye kukikusanya, arraji, mwenye kutarajia, alafwa, msamaha, min rabbihi, kutoka kwa mola wake, dhil ata, mwenye vipoa, Abi Bakr ibn Muhammadin Shata. Kitabu alichotunga ni aitwa hivyo sa Asayid Al-Allama Abi Bakri ibn Muhammadin Shata ndio jina lake. Hadhir. Asr al-ithnaini, alasiri ya siku ya Jumatatu, atasii, tarehe 9, min shahri Dhilqa'dati al-harami, kutokamana na mwezi wa mfungo pili mtukufu, sanata 333 ba'da al-alfi, mwaka wa 1303. Asr al-ithnaini, alasiri ya Jumatatu, atasii, tarehe 9, min shahri Dhilqa'dati al-harami, kutokana na mwezi wa Dhulqa'da mtukufu, sanata 333 ba'da al-alfi, mwaka kuna tofauti ya alf na alif, si ndio? Alif ni mbali, alfu ni hesabu. Mwaka wa 1303, min hijrati man, kutokana na kugura kwa yule ambaye jaala Allahu, min hijrati man, kutokana na hijra ya yule ambaye jaala Allahu, amejalia Mwenyezi Mungu, shamailahu, tabia zake, ala ablaghi wasf, ni juu ya sifa zilizoendelea mno. Jaala Allahu, amejalia Mwenyezi Mungu, shamailahu, tabia zake, ala ablaghi wasf, ni juu ya sifa zilizoendelea mno. Sallallahu alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, wasallama na amani, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa sahbihi, na sahaba zake, wa kulli nasijin, na kila mwenye kufuma, wa kulli nasijin, na kila mwenye kufuma, ala minwalihi, juu ya madarabu yake. Wa kulli nasijin, na kila mwenye kufuma, ala minwalihi, juu ya madarabu yake. Simeleka hiyo? Haya, someni.
Inatakikaniwa lilmumini, kwa muumini, alaqili, mwenye akili, an yakuna, awe khashian, mwenye kunyenyekea, mutawadhian, mwenye kunyenyekea, khaifan, mwenye hofu, wajilan, mwenye babaiko, mushfiqan, mwenye kuogopa, min khashyati llahi, kutokamana kumwogopa Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka, zahidan, mwenye kupa mambo dunia, fi dunia, katika dunia, qani'an, mwenye kukinai, bilyasiri, kwa kichache, minha, kutokamana, munfiqan, mwenye kutoa, lilfadhili, kwa kilichozidi, an hajati, kutokamana haja yake, mimma, kutokamana kile ambacho kwamba fi yadihi, kiko katika mkono wake, nasihan, mwenye kunasihi, liibadillahi, kwa waja Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka, mushfiqan, mwenye kuote, alaihim, juu yao, rahiman, mwenye sikitiko, bihim, kwa wao, amiran, mwenye kuamrisha, bilmarufi, kwa mema, nahiyan, mwenye kukataza, anil munkari, na munkari, musari'an, mwenye kufanya haraka, ila alkhairati, katika mulaziman, mwenye kulazimiana, lilibadati, kwa ibada, daiyan, mwenye kulingania, ila alhuda, kwa uongofu, kathira alhayai, ni mwingi wa haya, qalila aladha, ni mwingi wa udhi, saduqa lisani, ni mkweli sana lisani, qalila alkalami, ni machache ya maneno, barran, mwenye kufanya wema, biwalidaihi, kwa wazazi wake wawili, Wasulan, mwenye kuunga dhambi, liaqaribihi, kwa jamaa zake. Wadudan, ni mwingi wa kupenda, liikhwanihi, kwa ndugu zake. Yakhafu rabbahu, yamwogopa Mwenyezi Mungu wake. Wayarjuna, tarajia, rahmatahu, rehema zake. Wayutina, yatoa, lillahi, kwa Mwenyezi Mungu. Wayamnauna, zuia, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wayuhibbuna, yapenda, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wayabghaduna, chukia, fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wayardana, yale radhi, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wayaghdabuna, chukia, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na mtume wake, wa ashabihi, na masahaba zake, wa ahli baitihi, na watu wa nyumbani kwake, wal ulamai, na wanazuoni, wasalihina, na watu wema. Hasana dhanni, ni mzuri wa dhanni, bijamii lmuminina, kwa waumini wote. Wanasalullah, basi tumwomba Mwenyezi Mungu taala alitukuka, an yukhalliqana, atupambe sisi, wa ahibatana, na vipenzi vyetu, bijamii alawsafi alhamidati, kwa sifa zote zenye kuhimidiwa. Wayujaridana, na atuepushe sisi, bijamii alawsafi dhamimati, kutoka sifa zote zenye kutukanika. Warzuqana, na turuzuku sisi, kamala almutabaati, ukamilifu wa kufuata, linabiyina, kwa mtume wetu mtukufu wa daraja, wa habibina, kipenzi chetu, waman, na yule ambaye kwamba lahu, ana yeye, alminnatu, wema, alaina, juu yetu, Sayyidina Muhammadin, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, fi jamii aqwali, katika maneno yote, wal afali, na vitendo vyote, wal ahwali, na hali zote. Innahu, hakika yeye, ala ma, juu ya kile ambacho kwamba yashau, yakitaka, qadirun, mwenye kuweza, wa bil ijabati, na kwa kujibu dua, jadiru, ni mwenye kustahiki. Wa hadha, na huu, akhiru ma, ni mwisho wa kile ambacho kwamba yassarahu Allah, amekifanya chepesi Mwenyezi Mungu Taala alitukuka, min jamii almatni, matini, allatifi, chache, fima, katika kile ambacho kwamba yahtaju, yakihitajia, kullu mukallafin, kila aliyekalifishwa sheria, wadi'in, duni, au sharifin, au mtukufu. Jaala Allahu, amjalia Mwenyezi Mungu, khalisan, ni chenye kutakata, liwajhi karimi, kwa dhati yake tukufu, wa sababan, na ni sababu, lilfauzi, kwa kufuzu, bijannati naimi, kwa mabustani ya neema. Walhamdulillah, na kila jinsi ya sifa njema zenye kumthubutikia Mwenyezi Mungu rabbil alamin, mola mlezi wa viumbe vyote. Sallallahu na rehema za Mwenyezi Mungu ala sayyidina Muhammad, ziwe juu ya bwana wetu Muhammad, wa ala alihi, na ziwe juu ya jamaa zake, wasahbi, na masahaba zake, ajmaina, wote. Amina rabbi takabal dua. Wakana alfaraghu, na kukawa kumaliza, minhu, kutokamana nayo, ala yadi jamii, juu ya mkono mwenye kukusanya, arraji, mwenye kutarajia, alafwa, msamaha, min rabbi, kutoka kwa mola wake, dhil ata, mwenye vipoa, Abi Bakar bin Muhammad Shatwa, Abi Bakar bin Muhammad Shatwa, asra al-ithnain, alasiri ya Jumatatu, atasi, tarehe 9, min shahri Dhilqada, kutokamana na mwezi wa Dhilqada alharami, sanata 3
Taratibu, taratibu jamaa, mbio yote mwakimbilia nini? Asr alithnaini
asra lithnaini, alasiri ya Jumatatu, atasi, tarehe 9, min shahri Dhilqadati, kutokamana na mwezi wa Dhilqada alharami, sanata 3 wa 300, sanata 303, mwaka wa 303, sanata 3
sanata, tena sema vizuri sanata, tena
sanata 303 baada alfi, sanata 303 baada alfi,
sema tena hiyo. Aha,
mwaka wa 1303. Min hijrati man, kutokamana na hijra yule ambaye kwamba jaala Allahu, amejalia Mwenyezi Mungu, shamailahu, tabia zake, ala ablaghi wasfin, ni juu ya sifa zenye kuendelea mno. Sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu, wa ala alihi, na ziwe juu ya jamaa zake, wasahbihi, na masahaba zake, wa kulli nasibin, na kila mwenye kufuma, ala minwalihi, juu ya madarabu yake.
alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na mapenzi yake na mahaba yake na kwa taufiki yake Tumeweza leo kuhitimisha hichi kitabu ADDURARUL BAHIYYA. Kitabu hichi kuanzia kutungwa hiyo tarehe aliyoandika hapo tarehe 9 Dhulqaada mwaka 1303 mpaka leo tukizungumza hichi kitabu kishamaliza miaka 142, yani kishamaliza karne moja chaelekea karne mbili, kishamaliza miaka 142. Na kitabu hichi asli ya kutungwa wametungiwa watu wa Lamu, asli ya kutungwa sawa. Huyu Al-Allama As-Sayyid Abi Bakr ibn Muhammad Shata ni katika wanazuoni wakubwa wa Makka wakati wake. Walipotoka watu huku, nimemsahau nani, shekhe letu Al-Imamu Rahil alikuwa akitutajia. Alipotoka huku baadhi ya watu wakaenda wakasoma kwake kule Lamu. Ilipofika ule muda watu wataka kurudi, mmoja katika wanafunzi akamwambia huyu shekhe lake Abubakar ibn Muhammad Shata kwamba tuandikie kitabu kichache cha kifikihi. Akawaandikia hii ADDURARUL BAHIYYA. Hichi kimetungwa ni kama yani ni zawadi tu nawapa wanafunzi wangu awapelekee watu wao wa Lamu. Na chochote kinachoandikwa na ikhlasi huenea. Mwenyezi Mungu akajalia leo kimeenea dunia nzima, ni hali walioomba ni watu wa Lamu. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuafikia na sisi tumepata kusoma kitabu hiki mwanzo mpaka mwisho, tumetabaruku na sisi. Hatusemi kwamba tumekisoma kukielewa haki au kukielewa, lakini tumetabaruku na baraka ya kitabu ni ukianze mwanzo mpaka mwisho. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alituafikia tukaisoma risala mwanzo mpaka mwisho. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akatuafikia tukaianza tukaisoma Safinatun Naja. Safina ziko mbili, kuna Safinatun Naja na Safinatu Sala. Sisi tulisoma Safinatun Naja kwa sababu Safinatun Naja ndiyo iliyokusanya vitu vingi vya fiqh. Safinatu Sala kwa zungumza swala peke yake. Kwa hivyo ukisoma Safinatun Naja huwa umekusanya zaidi kuliko kuisoma Safinatu As-Sala. Alhamdulillah, tukaisoma Safinatu Sala, Safinatun Naja mwanzo mpaka mwisho, wallahi alhamd. Na leo Mwenyezi Mungu ametuafikia tena tumeisoma ADDURARUL BAHIYYA kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu inshallah atufungulie ilmu, Mwenyezi Mungu inshallah atupe takwa, Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka za mabwana hawa walitunga vitabu, atupe adabu na wao, na atufungulie katika ilmu funguo za wajuzi. Kwa hivyo inshallah sasa tutasoma ile Bidayatul Hidayah, nayo pia tutazungumza yake baada ya kumaliza, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akituafikia tukimaliza utla ya madarasa, kwa sababu mitihani iko karibu, darasa leo tutalifunga. Tukimaliza utla tukirudi tutawaambia tutasoma kitabu gani. Hadhir, imma tutasoma kitabu chingine cha fiqhi au tutaangalia kitabu cha lughawiyat, kitabu ambacho itakuwa cha tupa thakafa, lugha, nahau, balagha. Yani twasoma kitu kimoja, lakini hapo hapo ndani twazungumza vitu vingi, hapo hapo ndani twazungumza nahau, hapo ndani twazungumza, hatujakata katika roho tuzungumze kitu gani, lakini insha Allah wakati huo itakuwa tumepata maamuzi ni kipi tutakachokizungumza. Alafu tukimaliza hicho tutarudi tena katika fiqh. Yani hii darasa yawezekana ikawa ni fiqh darasa lijalo, au yawezekana ikawa ni kitabu chengine ambacho si fiqh, lakini inshallah tutamwomba Mwenyezi Mungu atupe ilhamu tuchague kitabu ambacho kitatunufaisha sote hapa, kitatunufaisha mimi mwenye kuzungumza na nyinyi, kiwe ni cha fiqh, kiwe ni cha kitu chochote, lakini kiwe ni kitabu kila tukisoma tukiondoka tutaona kuna kitu twazidi katika kusoma. Mwenyezi Mungu inshallah ni karimu, atatujalia tuweze kupata uongofu katika hili. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.